Tony. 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 We Tony. Una matatizo gani? Tony. Kwani unakuwa hivi? Mbona ni vitu tu vya kawaida shuleni, vitu kama hivi. Tony. Yaani unawaza mpaka hata uniform hujabadilisha na maisha ujala. Huoni kama unajitesa wewe? Chukua. Ila Tony, kama wanakukweli wanakusingizia, mwachie Mungu atakusaidia. Ila kama kweli unafanya, acha.
Jeni. Kaa chini. Jeni, unaamini kwamba mimi ni mchawi?
Hii si damu.
Hapana. Hiyo ni dawa ambayo mimi napaka wakati wa usiku kuchukua akili za watu.
Asante.
Karibu mwanangu.
Asante, nashukuru sana.
Ila bro, kusema kweli ulialisha vibaya.
Wewe natulia bwana. Kwani wewe hujafanyaga hayo mambo?
Hivi bwana, tena mambo tuongee vitu vya muhimu bwana.
Tunaongea ukweli, sasa harufu ipo
Hata kama bwana, acheni ndio achana wewe mtaenda kuongea huko tuongee.
Ulikuwa unaumwa nini?
Typhoid na minyoo.
Ukulogwa wewe?
Sijalogwa, nani wakuniloga?
Ndio hivyo inasemekana Tony ndio amekuloga.
Hey.
Ndio.
Tony hawezi akaniloga mimi.
Yaani hizo taarifa zimezagaa darasani kote, yani shule nzima, sio darasani, yani shule nzima.
Tony hawezi akaniloga. Mimi nimekutwa tu na typhoid na minyoo.
Niliwaambieni lakini
kwamba
ha?
Yaani hapa hivi inavyosemekana sasa kwamba Tony kakuloga wewe.
Yaani mwenyewe mbona nashangaa?
Wewe nikwambie kitu. Wewe umerogwa. Unajua mchawi anaweza kukuloga. Lakini ukienda hospitali ukakuta na ugonjwa mwingine.
No, no. Teknolojia siku zote haiwezi ikaingiliana na mambo ya kishirikina.
Huyu anasema ukweli. Teknolojia, unajua teknolojia sasa hivi imeendelea sana. Haiwezi kuhusiana na ushirikina.
Juma ni muongo.
Yaani yule Juma alikuwa anatushika akili Juma. Anatuzungusha huku na kule ili mradi tu tumchukie Tony.
Yaani lakini jamani hili jambo tusichukulia ni kirahisi rahisi, yani tulipeleke tu juu ili likafanywe kazi. Kwa sababu kama ndio hivyo, kama kamsingizia, ina maana yani tumemuonea sana Tony, kwa sababu vituko vyote tulikuwa tunamfanyia darasani sio poa. Yaani ifikia tu tupeleke tu ngazi za juu ilidiskasiwe kama vipi, yani Juma tu apewe yani adhabu yani kishule.
Tena tuanzie kwa head prefect.
Afu dogo isije kuwa umenitangazia shule nzima.
Unajua tayari
Kila mtu anajua.
Sasa jamani, mimi naona hapa kilichobaki kulifanyia kazi.
Yaani ndio hivyo.
Tuende kwa head prefect, general secretary.
Sasa ngoja tukushushe chini.
Tuenzetu na wenyewe. Poa baadaye.
Poa poa.
Wasalimie wote huko eh.
Wasalimie wote.
Hapa na maelezo ya mwanzo ambayo aliandika Tony na Juma kuhusu kesi ya mwanzo, ambao Juma yeye alikuwa anathibitisha kwamba ni kweli Tony ni mchawi na pia anajihusisha na masuala ya mapenzi shuleni. Na barua zilikuwa hizi hapa zote nne, manake Tony aliandika mbili na Juma pia naye aliziandika mbili. Kwa hivyo leo imetoa barua moja tu ya wanadarasa wake kwamba wakimshtaki kwamba Juma sasa amemsingizia nani? Amemsingizia Tony. Kwamba malalamiko yameonekana ni makubwa kwamba wanadarasa pia wamechoka na tabia ya nani? Ya Juma. Kwa mimi ningeomba moja kwa moja tuwasikilize kwanza wanadarasa, wathibitishe mbele yenu nyewe viongozi. Tukianza kwa bwana katibu na kiongozi wa nidhamu, na mimi nikiwa kama kaka mkuu wa shule ambaye nimepewa dhamana ya kufuatilia kanuni, sheria na taratibu za shule. Basi ningeomba mwanadarasa mmoja aongee athibitishe, je, ni kweli haya malalamiko walioleta kuhusu Juma kwamba nikamsingizia kweli Tony? Eti jamani.
Asante sana kaka mkuu wa shule, viongozi wengine. Of course nianze kwa kusema kwamba huyu bwana Juma hapa hivi kiukweli katuaminisha uongo, sio kashaipanda hiyo mbegu kwa kila mwanafunzi hapa hivi. Umeona? Kaanza kudanganya mambo mengi sana hapa hivi kuhusu Tony kwamba Tony ni mchawi. Na uthibitisho wake mwingi anakwambia mara sijui Jacob alipoumwa kwamba yeye huyu Juma nani Tony ndo alimloga nani Jacob. Sijui ile masumbuko amedondoka kutoka kitandani akasema kwamba Tony ndo kaifanya hiyo kazi, kafanya miujiza, jamaa kadondoka kule hivi. Umeona? Mara nyingine sisi anatuambia kwamba kila siku sijui prepo kule anapaka mafuta, lakini tumeangalia mmoja uchunguze yale mafuta anapaka ni dawa kuzuia nani mbu wasimuume. Yaani kiukweli kaka mkuu huyu jamani kapanda mbegu mbaya sana hapa shuleni. Especially hadi watu wengi wanamchukia nani? Wanamchukia Tony hapo hivi, alafu kumbe issue sio ya kweli yani. Umeona? Ndio hivyo.
Kwa hiyo nafikiri katibu umesikia na kiongozi wa taaluma pia hapa umesikia. Kwa hiyo sheria ya shule inasema kwamba mwanafunzi ambaye atakuwa na barua zaidi ya tatu kwa kesi tofauti tofauti, sisi kama uongozi wa shule hatutakiwi kuzibeba wala kukaa nazo. Moja kwa moja tupeleke kwenye uongozi wa juu wa nini wa shule kwa ajili ya kufuta mbegu za watu kama hawa. Mtu kama huyu hapa ameshapanda mbegu kwa wanafunzi baadhi hapa shule, mwisho wa siku atakuja kupanda mbegu ya shule nzima, shule yetu itaonekana ni shule mbovu yenye utovu wa nidhamu wa hali ya juu. Mimi nafikiri kwamba huyu asiwe na msamaha wowote, kwa sababu tulishamuita mara ya kwanza tukamuonya, tukamkanya, si ndo manake?
Ndio.
Na pia mara ya pili kiongozi wa nidhamu pia ulimuita ukamuonya na kumkanya.
Mimi labda niseme tu kitu kimoja kwamba Bwana Juma, mimi kama kiongozi wako wa nidhamu niseme kwamba nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Hili swala sikutaka lifike huko, wewe mwenyewe ni shahidi katika haya. Niseme tu kitu kimoja, HP na katibu, kwamba mimi huyu bwana nimeshindwa. Naomba hii kesi tuipeleke juu.
Labda kwa kuongezea tu hapo, mimi niseme kitu kimoja kwa sababu huyu malalamiko yamekuja mengi na darasa lake lenyewe linathibitisha kwamba amefanya makosa kama yafuatayo yalivyoorodheshwa katika nini, katika hilo faili hapo.
Yeah.
Kama unavyoona hapo barua ngapi hizo zote hizo zinamtuhumu yeye kufanya nini? Kufanya hayo makosa. Na kwa nini mtu msomi unakuwa na mambo ya kijinga kama unasema mambo ya ushirikina na kusaidia nini wakati ni mtu msomi? Basi mimi nafikiri bila kupoteza muda, sasa tuna mambo mengi ya kufanya. Tunataka tusome, tuna mitihani karibu hapo. Mimi nafikiri hili swala tulifikishe tu kwa walimu. Au mnasemaje jamani?
Yes, of course.
Mimi nafikiri tufanye hivyo.
Nashukuru. Nashukuru. Bila shaka nimeshajiridhisha kuanzia kiongozi wa taaluma, amekuja katibu wa shule. Mimi nahisi hili jambo limeshafikia mwisho jamani. Kwa sababu haya mambo tukiendelea kukaa nayo sisi kama serikali ya wanafunzi, itafika mwisho wa siku atatushinda. Vile vile sisi tutalaumiwa kwa nini hatukuripoti mapema hili swala. Mambo mengine haya ni hatari. Fikiria kama Juma na Tony sasa hivi wamefarakana, mwisho wa siku watakuja wauane.
Ni kweli.
Hii itakuwa yani hii itakuja kutuletea sisi matatizo. Sisi kama uongozi wa shule, je, tulikuwa wapi toka kitu kimeanza mpaka kinafikia kwenye sehemu kama hiyo? Kwa Mimi naona upumbavu kama huu hapa tusikae nao. Moja kwa moja kesho nitaenda kwenye ofisi ya malezi kuwasilisha hii kesi. Na nafikiri ofisi ya malezi kwa sababu hapa na ushahidi na barua zote, na mimi pia barua yangu nitaambatanisha kwamba huyu tumeshamkanya mara kadhaa na tumemchoka tabia yake. Sio maana yake? Kwa hiyo moja kwa moja ile barua ikitoka kwa nafikiri ikitoka kwa mwalimu wa malezi au wa nidhamu, moja kwa moja kwa makamu mkuu wa shule, mwisho siku kwa mkuu wa shule. Watu kama hao tunawapunguza katika shule yetu. Shule yetu imesifika kwa nidhamu, kitaaluma, kimichezo, lakini inakuja kuharibiwa na watu wapumbavu kama Juma.
Ni ujinga. Mara nyingi tunafanya hivyo. Je, unafikiri shule unaiweka katika mazingira gani hapo? Naomba tusikie maneno kutoka kwako tafadhali.
Sijui nianzie wapi.
Anzia hapo hapo unapoanzia.
Nashukuru Bwana Katibu kwa kunipa nafasi kama hii ya kuongea machache. Kusema kweli, Bwana Tony mimi nimemkosea sana. Nimemvumishia stori za uongo za kwamba ni mshirikina, anaturoga wanafunzi wenzake ikiwemo Jacobo pamoja na Masumbuko. Lakini pia nikasema kwamba anatumia madawa usiku. Wakati ule tunajisomea prep alikuwa anapaka madawa, lakini haikuwa ni madawa. Lakini pia bado tena nikasema anatoka na Leon na Jeni. Lakini hayo yote hayo ni ya uongo, sio kweli. Mimi nimemvumishia tu. Na hii ni kutokana na kwamba mimi nilikuwa na mahusiano na Jeni, lakini baada ya muda mfupi tu nikaona Jeni akavunja mahusiano na mimi, akaniambia kwamba tumekuja shuleni kusoma. Lakini mimi katika harakati zangu za kuchunguza, siku hiyo nikaja nikamkuta yuko na Tony, walikuwa darasani. Nikamuita Jeni, lakini Jeni akanikatalia. Kwa hiyo nikajua kabisa moja kwa moja kwamba na Tony amenyang'anya koloni langu, na ndio maana nikaanza kumvumishia tu story za uongo uongo. Lakini Tony, naomba unisamehe.
Hiyo haiwezekani. Yaani kwa sababu wewe umesababisha sisi tumegombana sana na Tony. Tony hakuna kumsamehe huyo jamaa, sisi hatumtaki hapa shuleni.
Yaani wewe hapa hatujaja kusikiza msamaha wako. Tulichokuja kukifuata hapa ni kesi yako tu.
Na bila shaka kwa sababu barua zimefika tatu, hatuna haja tena kusubiri subiri tu na
Mimi msikiza mwanzo hapo amekaa anaongea kinafiki nafiki tu, oh nikafanya hivi, oh ulikuwa wote hujui kutoka yani mpaka kutoka mwanzo ulifanya ulikuwa hujui yote.
Na hatuwezi kulea upumbavu.
Alafu kumbe kuna barua yake nyingine katibu.
Huu ni ujinga.
Amesema yeye alikuwa na mahusiano na nani na kwa kumbe bado alikuwa na mahusiano na mapenzi na Jane. Ndio maana
Ni kosa kubwa sana shuleni kulifanya. Yaani mwanafunzi tena unafanya mahusiano seti.
hapa kesi imepamba moto. Hapa kesi yani hapa hatuelewi chochote kutoka kwako.
Naomba niongee nilionayo yani.
Ya, ongea baba, ongea.
Juma, kaa kwenye kiti chako.
Changamka, tufanye haraka aondoke.
Unajililisha lilisha.
Kwanza awali ya yote naomba nimshukuru Mungu. Kwani sikutegemea hata siku moja kama naweza kukaa hivi na watu ambao watakuwa upande wangu mimi kunitetea. Alonifanyia huyu bwana ni mengi sana. Ilifika mpaka kipindi mimi hapa darasani nikiingia tu watu wanaondoka wote. Na ndicho kilichokuwa chanzo cha mimi kufeli katika mitihani yangu. Ilifika kipindi mpaka watu wangu wote wa karibu wanaona mimi yani kama simba wote yani, lakini naona leo Mungu ameonyesha uwepo wake na kuniona mimi sina hatia. Na sioni kama nafaa kukaa hapa shuleni, maana yani Naona kama yani bado yani sina mtu nayeelewana naye. Juma. Juma. Nimekusamehe. Naomba uendelee na masomo. Ila mimi siwezi kuendelea kubaki hapa shuleni.
Kauli gani hizo, maamuzi gani sasa?
Tony, maamuzi gani unachukua
Hebu kuwa serious.
Tony. Nasema hivi, mimi kama kaka yako hapa shuleni, sawa? Kama umeamua kumsamehe Bwana Juma, naomba tafadhali, bado tunakuthamini. Tazama wanafunzi wenzako hapo kwa ajili yako, hata mimi nipo kwa ajili yako Tony, sawa? Sasa kitu kimoja, kama unataka kumsamehe Juma aondoke, sawa? Tunakuhitaji shuleni. Yaani nimechanganyikiwa, sijui ni
Ndio hivyo, yaani cha msingi hapo Ukisema wewe kwamba uondoke afu jamaa abaki hapa hivi.
Ukisema cha kweli.
Yaani ukiondoka wewe inabidi naye aondoke. Hata uongozi wa shule usipomtoa, sisi tutatumia njia yoyote hata kumpoteza jamaa, kwa sababu wewe tumekukosea sana afu inatuuma sisi hapa hivi, umeona? Kwa hiyo cha msingi wewe kama umemsamehe na wewe ubaki, kwa sababu wewe ndio kitu cha muhimu hapa hivi. Na sisi tunakuomba msamaha kwa sababu wewe ndio sisi tumekukosea wewe hapo hivi. Sasa wewe utaondokaje afu jamaa abaki wote ndio mwenye makosa huyo hapo? Hayo sio maamuzi.
Unataka utambue kitu kimoja. Wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Leo tutakuondoka, hatuwezi kumruhusu Juma abaki hapa. Wewe utavyoondoka vile vile sisi tutamfukuza Juma. Kwa hiyo kitu kikubwa, sisi tunataka amani kama unavyotaka wewe amani. Kwa hiyo tunakuomba tu, tunakuomba. Tunakuomba ubaki, usituache.
Mimi kama mimi labda niseme kitu kimoja. Kwa sababu Bwana Tony amesema anamsamehe Juma, lakini katika kumsamehe kwake ametoa na masharti kwamba yeye ataondoka. Ila lakini Bwana Tony inabidi utambue kitu kimoja. Sisi pia ni binadamu kama wewe. Kama ulivyosema kuwa Gilbert kikosea, na sisi tunaweza tukawa ni mojawapo kati ya waliokosea, kwa sababu sisi ni miongoni kati ya wanafunzi walio katika shule hii. Labda niseme kitu kimoja Tony, unapomsamehe Juma tunaamini kwamba umetusamehe na sisi wote ambao tumehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hata kuamini maneno ya Juma sisi pia tuna makosa. Mimi nikuombe kitu kimoja, sawa? Kama unamsamehe Juma, basi tunaomba uendelee kubaki shuleni, na kama basi yani kama utamsamehe Juma na utaondoka shuleni, kiukweli Bwana HP, mimi naomba tuhakikishe kwa 100% Bwana Juma ameondoka shuleni, sawa?
Na huo ndio msimamo unaotaka.
Okay. Bwana HP hapo nimekusikiza kwa makini, kiongozi wangu wa nidhamu hapo, katibu na wanadarasa wenzangu. Basi na mimi nimelizia kwamba nitaendelea kuwepo shuleni ili wote tuwe na amani.
Kabisa naomba kuwashukuru viongozi wa serikali ya wanafunzi, lakini pia naomba niwashukuru wanadarasa wenzangu na wanafunzi wenzangu kwa ujumla kwa kunivumilia na kunisamehe. Lakini pia Tony,
Juma, Nimeamua nikusamehe mwenyewe kwa wangu wa dhati.
nashukuru sana Tony.
Kuwa na amani kabisa.
Nashukuru.
Sasa hivi jambo lote kama una shida nione. Yaani kuwa na amani kabisa. Hamna shida kabisa. Nimeamua nikusamehe mimi.